Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, hapa nipo nje ya kanisa la Pentekoste eneo la Katumba Tukuyu wilayani Rungwe mkoani Mbeya, na nimekuja kuwaonyesha siku ambayo Bwana ameifanya kati ya mchungaji Leonard pamoja na mkewe sasa hivi Elizabeth. Hivyo unavyoona ndo anatoka nje ya kanisa, tayari wameshafunga ndoa na tunaenda kuhojiana nao, tutaweza kupata mawili matatu sasa baada ya kufunga ndoa. Ungana na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Simon Ezekiel, niweze kwenda kukupa undani kidogo wa siku ya leo.
Asante sana.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Maana ulikuwa unasema kwamba sijui itafika, sijui itakuwaje. Leo tayari umemkamatia ni mke wako sasa.
Namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunitetea.
Aha. Hongera sana Elizabeth.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia amani
Unaona kwamba ndoto yako imekamilika?
imetimia.
Aha. Wakati mchungaji anaita watu kwamba kuna kipingamizi, kuna yoyote au kuna chochote ambacho kinachoweza kufanya ndoa isifungwe, kwenye moyo wako ulikuwa unasema nini?
Mimi sikuwa na hofu kwa sababu namwamini mke wangu na najiamini mimi mwenyewe.
Ulikuwa una wasiwasi kwamba labda kuna mtu anaweza akatokea jamaa akaona hii ndoa isifungwe leo?
Hapana, hawezi akatokea, na kama angetokea tungekabiliana hapo hapo.
Kwako Eliza, mimi napenda kufahamu kidogo kabla ya kwenda kupumzika. Katika safari ya ndoa, ina maana kuna uchumba. Huko nyuma kwa kuwa na mchumba kweli?
Walikuwepo, lakini nilikuwa naangalia sahihi ni upi, nimempata.
Aha. Unamhakikishia nini sasa hivi ni mke halali wa mchungaji Leonard?
Nitakuwa mama bora.
Aha. Na wewe unamhakikishia nini mkeo, kwa sababu tayari ameshakuwa mkeo na mmeshafungishwa ndoa takatifu?
Kuwa mme bora kwake.
Aha. Haya. Unawaambia nini wapenzi watazamaji wa Global TV, kwa sababu wametufuatilia tangu mwanzo mpaka hivi sasa?
Anapenda kuwashukuru watazamaji wote wa Global TV kwa kunifuatilia na kwa wale ambao walinidhamini mpaka kuwepo mahali hapa. Mungu awabariki sana zaidi ya sana, lakini shukrani ya pekee nipende kurudisha sifa utukufu kwa Mungu kwa sababu yeye ndio aliyenifanya mpaka leo hii kuwepo hapa.
Hongereni sana na watakia ndoa njema na maisha mema.
Amen.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kwamba kwenye kitu chochote kuna kiunganishi. Kuna mdada ambaye ndio ameunganisha hapa na mpaka ikafanyika kwamba Leonard na Elizabeth wamekutana. Naomba tu tukazungumze naye kidogo, naye atuambie ilikuwaje. Habari dada, unaitwa nani?
Salama salama. Naitwa Jasmine Asher.
Jasmine, nasikia ndio kiunganishi wa wanandoa hawa, ilikuwaje?
Kwa kweli hapo kazi. Kuna kazi kubwa kweli. Leonard ni rafiki yangu na ni kaka yangu. Elizabeth ni mdogo wangu. Watu hao walikutana supermarket. Kwa mwendelezo zaidi mimi hapo sisi.
Wanasema kwamba Jasmine ndo alituunganisha.
Labda, lakini sijui kwa sababu Leonard alikuwa rafiki yangu, huenda wakakutana sasa kwa sababu Elizabeth naye ni mdogo wangu.
Aha. Basi hongera sana kwa kuweza kufanya kukamilika kwa watu na wakafunga ndoa kama hivi.
Asante.
Asante sana, asante sana Mtanzania ambaye umeweza kuifuatilia clip hii ambayo imeonyesha duka kubwa la nywele ambalo linaitwa Hair Addict lililopo hapa Sinza. Tunakukaribisha jamani kwa ajili ya the origin yenyewe kabisa, nywele ambayo inatikisika yenyewe na upepo. Wale ambao wana addiction na nywele, basi hili ndio chimbo.